Balozi, tueleze umewapokea wachezaji wa Simba lakini mashabiki kwa wingi wao na wale ambao wameweza kutoka Tanzania kuja hapa Zambia kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tueleze mara baada ya kuwaona Watanzania wenzio katika nchi ambayo wewe unatuwakilisha.
Awali ya yote niseme jambo moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini kubwa kuliko yote ni kuona wachezaji wetu na mashabiki wetu kutoka nyumbani wamefika salama usalimini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mimi nikiwa ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Zambia, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniteua kuwa mwakilishi wa nchi yetu hapa Zambia. Mimi kwangu ni faraja kubwa kubwa sana kwamba nimekutana na wenzangu wamekuja Jamhuri ya Zambia, lakini wamekuja kutekeleza diplomasia ya michezo. Ni faraja kubwa.
Zambia wanazungumza nini kuhusiana na Simba na mchezo huu dhidi ya Power Dynamos? Ukizungumzia mchezo huu ni ligi ya mabingwa na michuano mikubwa Afrika.
Mchezo wa kesho ni mojawapo ya michezo mikubwa itakayochezwa katika bara la Afrika katika hii hatua ya awali. Hatuwezi kuwabeza Power Dynamo, ni timu kubwa, ndio maana ni washindani wa Simba, lakini bado nina imani kubwa na timu ya Simba kwa sababu kubwa zifuatazo. Kwanza, rekodi ya Simba katika bara la Afrika ni kubwa na inajulikana kote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Bila shaka mheshimiwa, kuna mengi ambayo yanazungumzwa sasa hivi kuhusiana na huu mchezo, labda ambayo ukikaa nao waheshimiwa wenzako, lakini pia wadau wa michezo mbalimbali, kikubwa anachokizungumza ni kipi kuelekea mchezo huo?
Watu wote macho na masikio yao ni hapa Ndola kwa ajili ya kesho, na matarajio ni ushindi.
Kama balozi, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba wachezaji wa Simba na mashabiki ambao wanatoka Tanzania wanakuwa sehemu salama, hawapati na madhira yoyote wale na wakajutia kuja hapa Zambia na wewe ukiwepo?
La kwanza niliweke sahihi hili, mimi ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Zambia, ni mwakilishi wa timu zote, lakini pia sizuiliwi kuwa shabiki wa timu fulani.
Unakaa unyama hivi.
Na jezi imekupendeza.
Nashukuru, ni balozi wa timu zote na watu wote, lakini pia sizuiliwi kuwa shabiki wa timu fulani. Kuhusu kesho, kuhusu usalama, niwahakikishie jambo moja: Zambia ni nchi salama, Ndola ni jiji salama, tuko salama, hakuna shida. Watu wasitie hofu, wachezaji wasitie hofu, wajiandae kucheza mpira.
Umepata wasaa kuzungumza na hao wachezaji
Nilipata kuzungumza nao jana na nimewapa hamasa, nimewapa ari, nimewapa morali na nimewakumbusha kwamba uwezo wa kushinda upo kwa sababu nia ipo.
Mheshimiwa, umesema kwamba huzuiliwi kuwa shabiki wa timu fulani. Tumekuona umependeza na uzi wa Simba Sports Club. Bila shaka ndio timu ambayo wewe unaishabikia.
Ni kweli kabisa, mimi ni balozi wa timu zote. Simba nimewapokea, hata Yanga wakija nitawapokea sana kwa bashasha kubwa, lakini ukweli mimi ni Simba.
Sawa, tuambie kuhusiana na maingizo mapya ya Simba Sports Club, na huenda wakaanza wengine kuonekana siku ya kesho, mwalimu ikimpendeza. Wewe ambao wanakuvutia sana ni wepi?
Chama awepo
mwenye nyumbani kwao hapa Zambia?
hapa Ndola, na nimeshamwambia lazima afunge goli. Yes,
Watu wa Ndola wanamzungumza sana kwa sababu yeye ni wa Lusaka, lakini hapa ni Ndola.
ndio
Wanamzungumza sana.
wanamzungumza sana na ni mtoto wao, amezaliwa hapa, amelelewa hapa,
Lakini pia yupo Moses Phiri na wale wengine ambao wewe unawafuatilia sana wa Simba.
ndio wapo, lakini Chama pili, kwa sababu Chama ni kama dawa, akiwepo najua ushindi upo.
Sasa balozi, wewe ni mnyama umesema.
Mimi ni binadamu, sio mnyama.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Ndio, ndio,
Simba si ndo mnyama? Mnyama mkali. Kesho mtani wako anacheza kule Rwanda, Kigali, dhidi ya El Merreikh, nao ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
ndio, ndio.
Pengine dua zako unazowaombea kwa sababu ni timu ambayo inatoka Tanzania lakini pia ni mtani wako.
Niseme kweli, linapokuja swala la mpira, Katika mashindano ya kimataifa. Mimi Yanga nawatakia matashi mema, naomba Mungu awasaidie waweze kushinda mchezo huo, kwa sababu ushindi wa Yanga ni wa Tanzania pia.
Hakika tukirudi katika huu mchezo wa kesho, Power Dynamos dhidi ya Simba Sports Club. Simba tayari umeshawashuhudia ukiwa umewapokea mwenyewe. Wapinzani wao Power Dynamos, umeshawahi kuwashuhudia uwanjani na ni wapinzani wa namna gani kwa Simba kwa kutizama?
Hili niwe mkweli, uwanjani sijawaona kwa sababu mimi nakaa Lusaka, lakini nimeona kwenye runinga wakicheza na Namibia na mechi ya marudiano hapa. Ni timu ni nzuri, sio ya kuibeza, lakini tujipange vizuri. Mradi nia ipo na uwezo upo, tuna kila sababu ya kushinda mechi ya kesho.
Tukizungumzia sasa kwenye michezo labda Zambia, na wewe ni balozi wa Tanzania hapa nchini Zambia, kitu kikubwa ambacho umekiweka kipaumbele kwenye michezo ni kipi?
Kwa upande wa michezo Tanzania, sasa hili naomba nilizungumze vizuri. Mwezi wa 5 kulikuwa na mashindano ya Afrika ya riadha na ilijumuisha michezo yote. Tanzania tulishiriki na tuliweza kuchukua tulienda kuchukua nafasi 3 muhimu. Kwa hiyo mimi nasema kwa ajili ya kutangaza utalii wa nchi yetu, mpira wa miguu kwa timu ya wanawake na wanaume, riadha tunamkumbuka Filbert Bayi, Gidimas Shahanga, tunataka turudi kule kwa zamani. Mimi nitafarijika sana kama tutarudi kule ambako Filbert Bayi, Gidimas Shahanga waliweza kuleta taifa lile hadhi kubwa, bila kusahau mpira wa wanaume na wanawake, kwa sababu timu ya taifa ya wanawake wa Zambia mnafahamu ilikuwa kwenye fainali za kombe la dunia kule Australia. Taifa Stars Twiga walikuja hapa kuaga. Tulipoteza kwa goli moja, lakini tulionyesha kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo akina mama mnaweza. Yes.
Uwepo wa mechi hii ya Simba na Power Dynamos pengine unaongeza kitu kwenye uchumi wetu wa timu zote, wa nchi zote mbili, Tanzania na Zambia.
Kwa vyovyote hilo liko wazi, inaongeza uchumi wa Tanzania. Na club tumekuja hapa tunanunua vitu vya Zambia. Kwa hiyo tunalala hapa, tunakula hapa, tunatumia vya hapa. Kwa hiyo michezo inasaidia sana katika kukuza uchumi wa taifa, inasaidia kukuza pato la taifa. Na hata ukiangalia takwimu za uchumi wa nchi yetu utaona mchango wa michezo katika kukuza pato la taifa la nchi yetu. Na hali kadhalika wao wakija wataleta uchumi kwetu.
Sawa, nao ni fursa kiasi gani kwa mchezo huu mkubwa kupigwa hapa katika uwanja wa Levy Mwanawasa?
Fursa kubwa ni hoteli, vyakula na vinywaji. Ndio.
Jamhuri ya Tanzania iko mikono salama?
Naomba niwathibitishe tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Tanzania iko mikono salama.
Neno lako kwa mashabiki ambao wanatamani kuja kutizama mchezo huu, ikiwa mashabiki wa Simba na wanachama wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha wanashuhudia mchezo huo.
Kauli yangu ni moja, njoni tushuhudie kandanda safi. Wanasema kabumbu safi ni katika mchezo katika uwanja huu wa kimataifa wa Levy Mwanawasa. Karibuni Ndola.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.